Darling on the other side. Kwanza kabisa, kabla ya yote, wewe ni superwoman na dunia inafahamu hilo. Unaweza ukawaambia nini wanawake ambao wanalalamika kuwa wanakosa fursa na kwamba maisha ni magumu?
Kuna mtu anayekosa fursa, ni mtu yeye mwenyewe jinsi ya kujipanga na maamuzi yake kuamua kufanya jambo kwa wakati. Unaposema kwamba sipewi fursa, akupe nani kama wewe usipoitafuta ama kuifuata? Hakuna mtu anamsindikiza mtu kwenye utajiri hata siku moja, my friend. Kwa hiyo kikubwa kinachotakiwa kuto kukata tamaa, kujua nini unachotaka kukifanya. Asilimia nyingi sisi wanawake tumekaa kwamba babu mimi bwana wangu ana hela. Kwa hiyo zile 2000 3000 unazopewa unahisi kwamba zina kukimu, which sio kweli. Wewe kama mwanamke unatakiwa ujitume. Kuna siku mwanaume atakuwa hana. Akiwa hana sasa mnafanyaje? Ndio mnaangaliana usoni. Tunatakiwa tupambane. Unapambana ndiyo sawa, mke wangu hayupo, anatoka, anahangaika, anafanya biashara, anafanya hivi, lakini mwisho wa siku mwanaume aone pia kwamba mke wangu sawa, ameenda kutafuta, lakini kwamba amelipia vitu vidogo vidogo, maji, kamlipia mfanyakazi, sijui kalipa hiki, kalipa kile. Lakini maji mume alipe. Maji nini, mfanyakazi mume hamlipe. Umeme umekatika mume alipe. Sasa wewe una faida gani? Bora uendelee tu kukaa nyumbani, uenjoy na mume, wewe kazi yako kumfurahisha mume. Lakini mwanamke yule ambaye anajituma na kuitafuta nafasi yake anatakiwa pia akave sehemu ndogo ndogo. Yapo majukumu ya kumfanya mwanaume kwamba wewe utadili na watoto wa shule, mume wangu utadili labda na pango la nyumba, mume wangu utadili na hiki na hiki na hiki na hiki. Vitu vikubwa vipo ambavyo vya kumshirikisha wanaume. Na sasa hivi sio kulia kwamba mimi nateseka, mimi nanyanyaswa. Hakuna wakati wa kunyanyaswa, hakuna wakati wa kuteseka. Na ndio maana hata ukiona nyimbo yetu hatujamwimbia kwamba tunanyanyasika, tunateseka, no. Sasa hivi unatakiwa ujitambue wewe ni nani na uamke na uamue kwamba nina uwezo wa kufanya sasa hivi.
Vipi kuhusiana sasa na wale wakina mama ambao wanakaa nyumbani tu huku wanasubiri mumewe sasa alete pesa nyumbani, alete chakula nyumbani? Kwa kifupi, hawataki kufanya kazi, wao wamekaa tu nyumbani.
Huenda kuna wengine wanaume wanawakataza, hawataki kufanya kazi. Lakini wewe mwenyewe kama mwanamke una uwezo wa kujitengeneza. Hicho hicho kidogo unachokipata ukacheza upatu na maisha yako yakaenda bila hata mumeo kujua. Ila mwisho wa siku mwanaume atakuja tu ataona kwamba umuhimu wako pale atakapokwama, chukua mpe. Umepata wapi hela mume wangu? Hizo hizo kidogo unachonipa, nilikuwa nacheza mchezo kwa mama fulani. Na kama Mungu umepata tatizo nimepokea, kwa hiyo hii, na hakika hatoacha kukuruhusu kwamba sitaki tena uendelee kucheza, atakusupport kwa 100%. Lakini mwanamke ukiwa binafsi kwa mwanaume, mwanaume hawezi kukubali wewe uendelee kufanya kitu kwamba umeme mimi, maji mimi, watoto mimi, nijue kodi ya nyumba, wewe uvaaji wako, mchezo, hela nikikupa sijui hela unapeleka wapi. Kwa nini akusaidie? Anachoka na mwisho wa siku anashindwa kukupa support. Lakini kwamba naye mwenyewe ukiwa kwenye familia unatoa support. Sisi wanawake asilimia kubwa ni tunafanya kazi ndio tunahangaika, lakini ni wa binafsi. Sisi wanawake tuache ubinafsi jamani. Mwanamume anataka mwanamke anayejituma na kufanya kazi pia.
Ila una kipi pia cha kuzungumza kuhusiana na kampeni hii ya Wasafi Media ya Super Women juu ya kuwahamasisha wanawake?
Tunapenda kushukuru kwa kampeni hii kuwepo ndani ya Wasafi, na imani sasa hivi ndo kubali kataa, ndo TV pamoja na radio ambazo zinasikilizwa na vijana pamoja na wazee. Na nina uhakika kwamba ujumbe huu tulioupeleka kwa muda huu mchache, lakini utakuwa umeenda very vibaya sana, umeenda juu sana. Kwa hiyo naamini kwamba wapo wengi watakaosikia. Dhumuni letu sio kwa yule ambaye tayari ameshapitwa na muda. Sijui unanielewa. Sio kwa yule ambaye ameshapitwa na muda kwamba mtu mzima ndo aje kusikia sisi tunasema nini ama sisi tunataka nini. Sisi tuna lengo letu kubwa ni kwa wale vijana ambao wa sasa hivi ni muda wao wa kutengeneza sasa, ndio muda wa kujijenga sasa hivi. Sijui unanielewa. Kwa hiyo wewe kijana uliokuwepo nyumbani, wewe kijana uliokuwepo mtaani, wewe kijana ambaye hujui chochote, si mwanamke tu, hata mwanaume, ni wakati wako, simama, amka sasa. Unatakiwa kufanya kitu sasa hivi, sio usubiri baadaye. Unatumia lakini unaweka kwamba kile kikiondoka kikubwa ulichokiweka ndicho kitakachokusaidia wewe.
Refresh.